Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Biblia inawezaje kukusaidia? Tumekuwa tukijiuliza kwamba sisi sote hujiuliza maswali kuhusu maisha, kuteseka, kifo na wakati ujao. Pia tunahangaikia shughuli za kila siku kama vile kupata riziki na jinsi ya kuwa na familia yenye furaha. Watu wengi wametambua kwamba Biblia imewasaidia kupata majibu ya maswali muhimu maishani na pia ushauri unaotegemeka kuhusu maisha ya kila siku. Je, unamjua mtu yoyote ambaye anaweza kunufaika kwa kujifunza Biblia? Sasa tuangalie Biblia inajibu maswali gani? Biblia inajibu maswali ya muhimu kama haya: uhai ulianzaje? Maisha yana kusudi gani? Kwa nini watu huteseka? Ni nini humpata mtu anapokufa? Ingawa kila mtu anapenda amani, kwa nini kuna vita duniani? Ni nini kitakachoipata dunia wakati ujao? Biblia inatutia moyo tutafute majibu ya maswali hayo, na watu wengi wamepata majibu yenye kuridhisha. Biblia inawezaje kutusaidia tufurahie maisha ya kila siku? Biblia hutupatia ushauri mzuri. Kwa mfano, inatufundisha jinsi ya kuwa na familia yenye furaha. Pia inatoa ushauri kuhusu kukabiliana na mikazo na jinsi ya kufurahia kazi. Utajifunza yale ambayo Biblia inatufundisha. Kila andiko la Biblia ni lenye faida. Kila andiko la Biblia ni lenye faida. Narudia tena kwamba kila andiko la kwenye Biblia ni andiko lenye faida. Sasa nataka nikusomee kitabu kimoja hapa, Timotheo wa pili 3 na ule mstari wa 16. Timotheo wa pili 3 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Hiyo ni namna ambavyo Biblia inaweza kutusaidia tufurahie maisha ya kila siku. Sasa tuangalie Biblia inawezaje kutuongoza, si ndio? Inawezaje kutuongoza Biblia? Tunaposema Biblia ni kama tochi yenye mwangaza mkali. Tunaweza kutumia Biblia kujua jinsi ya kufanya maamuzi mazuri na kutambua mambo yatakayotokea wakati ujao. Narudia tena kwamba tunaweza tukatumia Biblia kujua jinsi ya kufanya maamuzi mazuri na kutambua mambo yatakayotokea wakati ujao. Ukisoma katika maandiko ya Biblia, Zaburi 119, ukisoma hapa Zaburi 119 na ule mstari wa 105, sema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Sasa unapoliweka neno la Mungu ndani yako, maana yake lile neno linafanyika kuwa taa. Taa, tunaposema taa inamulika, inakuelekeza, inamulika gizani. Inapomulika gizani unapata mwanga wa kuona nini ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo kwamba ni tuseme taa inapomulika gizani, maana yake giza linatoka, kuna kuwapo na nuru. Nuru hiyo inatusaidia kuona.